Nauza sio jumla, nilikuwa nauza reja reja. Kwa mantiki hiyo, kama mimi katika kampuni yangu nikimtoa mtu mmoja akienda zake Pakistani, akirudi na mzigo kama kilo 2 hapa, tukiwa tukiuza reja reja tunapata hela nyingi sana kuliko yule mtu ambaye anauza jumla. Kwa hiyo kwa sababu ile biashara ina hela, mimi ikabidi inikalishe kweli, ndo biashara yangu nikawa nafanya. Kweli nilikuwa nafanya biashara ile, nikawa na wafasi wengi tu. Yani mimi wakati mwingine nilikuwa nauza uzito wa 70, yani G70. Yani G70 kwa siku nilikuwa na uwezo wa kuuza G70, yani kama zile ndonga ndonga saba, ndonga za 10 zile. Kwa sababu nilikuwa nasambaza sehemu tofauti tofauti. Alafu kuna design kama ya kampuni kama ninavyokuambia, tukiingia ndani tunafunga ngoma, na tukishafunga ngoma tunaanza kusambaza sehemu mbalimbali. Yani nilikuwa na uwezo wa kusambaza ngoma kwa eneo la Kigogo sehemu tofauti tofauti. Sawa, kipindi kile chote ninachofanya biashara ile pale, na huku hamu ya kusafiri ikawa inanijia. Lakini kabla ya hapo ya kusafiri mimi mwenyewe tena nikamsafirisha rafiki yangu mmoja anaitwa Kala. Unaona mpaka hapo. Alisafiri lakini yeye hakupata bahati. Alipokuwa anasafiri anakwenda zake South Africa, kufika zake Maputo, bahati mbaya au bahati nzuri, yeye pale alifanywa kitu sio kizuri, aliibiwa pasipoti yake na vitu vingine. Kwa hiyo safari yake ikawa imeishia pale pale, ilibidi arudi zake huku Bongo. Mimi mwenyewe kama kadhalika nikapata safari ya kusafiri sasa, kama nitakaye kwenda zangu South Africa kwenda kufanya biashara hii nilikuwa naifanya hapa Tanzania. Lakini katika safari yangu ilikuwa kuna safari ambayo ilikuwa sio nzuri, na maana nilikuwa kama nina bahati mbaya. Safari yangu ilikuwa na misukosuko mikubwa tu, misukosuko ya aina mbalimbali. Kwanza nilipokuwa natoka zangu hapa nikaingia zangu hapo Nampula. Tulipofika zetu Nampula pale tulitulia pale tukafanya mambo yetu, lakini katika kuangalia bajeti yetu ya hela, hela ilikuwa hela imeshakwisha, kwa sababu tulikuwa tunakwenda sehemu na ule ukusanyaji wa hela tulikuwa tunao, tulikuwa sehemu tunaokwenda hatuijui tuwe na gharama kiasi gani ndio unafika yale maeneo. Kwa hiyo tukaamua kuanza kufanya kazi pale, kufanya biashara nini ili tupate hela. Unajua kama unavyojua sisi watoto wa Kitanzania ni wajanja wajanja. Wajanja wa kuimbisha na kila kitu pale. Tumeimbisha imbisha pale, tukawa tumepata hela kidogo, tukapanda gari la magogo, tukajisogeza mbele. Tukasafiri kutoka hapo Nampula tumekwenda mpaka kuna sehemu moja inaitwa Kilimani. Pale ikabidi tushuke pale. Tukaweka tena kambi pale kutokana na nauli yetu tena pale tumeishiwa, inabidi tena tuanze kuomba omba tena. Pale tuwakuta bongo wenzetu pale. Unaona hapo tuko Mozambiki.
Ni nchi gani hiyo? Mozambique.
Mozambiki. Unaona mpaka hapo Msimbati nani hapa wanakuita Kilimani. Pale tulikutana na Watanzania wenzetu waliweza kutusaidia, wametusaidia ili tusonge mbele. Wengine ambao walikuwa wameshindwa kusonga mbele walirudi nyuma. Tulipotoka zetu hapo katika kutembea sasa boda ile, naona mpaka kutoka kijiji kwenda kijiji kingine. Maanake unaweza kusema mimi nimekaa hapa Msimbatu au hiyo siku nyingi, kwa hiyo ngoja nijaribu kutoka hapa kwenda kijiji kingine. Maana vijiji vya kule mnakuwa si vifahamu fahamu sana kwa sana kutokana na vijiji sio mkazi sana wa kule. Kwa hiyo kuna sehemu na muda mwingi sana.
Na muda ushapita.
Sasa kuna kijiji kimoja tulikwenda kinistaabisha sana kwa kweli. Kile kijiji nilipofika pale maeneo kweli nilikuta maeneo ya mazingira kama ya kanisa fulani ambayo kwamba watu wanakwenda kuswali, lakini sisi kwa sababu tuliingia pale majira ya jioni na siku za kawaida, sio siku za Jumapili labda na Jumamosi, tuliona mazingira ambayo kama ya kawaida.
Subiri kwanza, mpenzi mtazamaji, tutaendelea na part 2 muda si mrefu. Endelea kutazama, usisahau kushare, kusubscribe na kulike na kuacha komenti yako. Ni mimi mtangazaji wako Wix.